Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Habari za muda huu mabibi na mabwana, hii ni Bdazzo Media. Karibu tena hapa, ndo mara pekee pa kupata burudani na stori zote ambazo zina trend na kumake headline. Karibu sana, mimi naitwa presenter Bdazo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Yes, karibu sana ambaye unanisikiliza this time. Poleni sana kwa wale wote ambao mliopo hospitali this time around, kama mtu wangu wa nguvu kabisa, malikia wangu, namzungumzia Mariam aka Kachuchu. Pole sana, Mwenyezi Mungu atakusaidia, utarudi tena katika ubora wako. Pia poleni wote ambao mpo hospitali muda huu, Mwenyezi Mungu atawasaidia. Lakini big shout sana kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Ebana, nipo na moja ya story konki sana, story ambayo ina trend na kumake headline kwenye digital platform zote, kuzungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Basi story ni moja tu ya wasanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Na hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, namzungumzia Mbosso Khan pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Hawa ni wasanii ambao ni wakubwa, na ukizungumzia big artist in Tanzania basi hutoacha kuwataja. Sasa story kubwa ni story ya kudukuliwa kwa akaunti zao za YouTubers. Nadhani kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri au ni mtu mzuri unafuatilia mitandao ya kijamii, siku mbili zilizopita ilianza kuchezewa akaunti ya Diamond Platnumz. Wali hack watu wanaojiita Bitcoin ambao wakaingiza mode link zao na wakastream live direct moja kwa moja kupitia akaunti hiyo ya Diamond Platnumz. Yes, tulifanya juhudi za kuzungumza na IT Digital Department Manager wa WCB, namzungumzia Kim Kiando, na aliweza kufunguka mengi kwamba issue imekaaje, imekaa vipi. Yes, na mimi pia naweza kukusogezea kwa sababu hii inatuhusu sisi sote. Hii hata hii hapa hii ni platform ya YouTube ambayo pia naposti hizi kazi. So kuna issue ambazo zinatokea mpaka kutokea kwa kitu kama hicho. Yes, hackers ni watu ambao, naomba nielezee kidogo kidogo tu jinsi gani hadi account inakuwa hacked, yani inakuwa sote na haipo kwa mmiliki hadi wanakuwa wanaihaki. Naomba unipe sikio lako hapa, nazungumza kiutaalamu zaidi. Yes, YouTube ni moja ya digital platform ambayo inakuwa na mmiliki wake mmoja ambaye ndio anakuwa kama anaicontrol ile YouTube. Sasa kuna kitu kinaitwa email. Email ndio inamiliki YouTube. Yani ukiona video zinapostiwa kwenye kupitia account ya YouTube au exclusive interview, kitu chochote kinachoendelea kwenye YouTube, basi kunakuwa na mmiliki. Yule mmiliki na ile channel inamilikiwa na email, yani gmail.com, ile W I mean abra kama mimi halid@gmail.com naweza nikaanzisha kupitia channel, I mean nikaanzisha channel kupitia link, I mean email hiyo. Sasa kinachotokea, kuna aina mbili za kuhaki channel. Aina ya kwanza, unaweza wewe unanifuatilia this time around ukawa unajua email yangu pamoja na password ya email yangu. Hapo unaweza wewe nikakupa access ya kuidirect moja kwa moja ya kuingia katika channel yangu na kuihaki na kufanya kile ambacho unachokitaka. Yes, hiyo ni aina ya kwanza ya kuhaki channel. Hiyo ni njia rahisi sana na inakuwa ngumu kwa mtu ambaye muelewa kumpa mtu email pamoja na password yake. Lakini kuna njia ya pili ya kuhack channel. Hii ndo njia ambayo wanatumia watu walioendelea, yani improvement, madeveloper ambao wame improvement, hususan mtu kama especially kutokea India pamoja na Marekani, hata UK pia wanatumia hii njia kwa ajili ya kuhaki akaunti za YouTube. Sasa kinachofanyika pale, utatumiwa ujumbe kupitia email yako. Kama nilivyozungumza, email ni moja ya site ambayo mnaweza mkachati kupitia email kama unafahamu, lakini pia email hiyo hiyo imebeba channel. Sasa unaweza kutumiwa ujumbe kupitia email kwamba tunakupa ofa ya kufanya kazi na wewe almost labda ndani ya mwezi tutakulipa dola 1000. Nadhani kibongo bongo dola 1000 almost kama milioni 2 nice. Kwa hiyo mtu ambaye ana tamaa au itakupa motisha wewe upate milioni 1 ndani ya mwezi kwa kazi ndogo tu, lazima utaingia king. Watakutumia wao kama application, watakwambia fungua hiyo application, angalia application yetu and then tutaendelea kufanya makubaliano. Sasa kitendo cha kufungua ile application ile sio kama application kama mwenyewe unavyodhani, ile ni virus ambayo inakuwa imetengenezwa. So unavyodirect moja kwa moja katika device yako ambayo imeshikilia channel, itaingia ile virus na itaanza kusoma Vitu vyote ambavyo vipo katika simu yako au kompyuta yako vitasoma vyote and then vitakuwa vinapeleka taarifa moja kwa moja kule kwa wale hackers ambao wamekutumia wewe ujumbe. Kwa hiyo unaweza kukaa nayo almost, watakwambia tunakupa muda, endelea kuiangalia hiyo application yetu, kumbe wao ndo inavyozidi kusoma data zako zote kupitia device yako. Yes, baada ya hapo wanaweza wakachukua channel yako usiku ukiwa umelala au upo online, wakaibeba direct moja kwa moja ile channel yako. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo wanaweza wakadukua wewe channel yako kwa njia rahisi sana. Yes, lakini pia kuna njia nyingine. Hii hapa ni njia ya Bitcoin. Hawa jamaa ndo hackers maarufu sana na wamezoea kucheza na vitu mbalimbali, yani kuchokonoa website mbalimbali. Sasa hii ni njia inafanana na njia ambayo nimekuelezea wewe kwa mara ya kwanza. Kwa kukutana na wataalamu wa IT waliobobea zaidi, wanakuwa wanachukua vitu kama hivyo kwa njia rahisi, hata kama hujapa access yako, ila kile kitendo cha kuingiza virus wako the way labda umetumia device tofauti tofauti au kompyuta tofauti tofauti au application au email yako umeshazoea unatumia kupitia sehemu tofauti tofauti. Ndio maana email ya channel wa creators wenzangu hapa, naomba tuzungumze kidogo, ma creators wote, usitumie email ya channel kwa ajili ya vitu tofauti tofauti. Make sure email ya channel hakuna mtu yeyote ambaye anaijua, iwe ni siri yako. Yes, usishare email ya channel. Tengeneza email nyingine kwa ajili ya kazi tofauti tofauti, alafu email ya channel iwe private kwa sababu inakuwa imebeba kitu kikubwa sana. Yes, nadhani kwa upande huo sasa tumewekana sawa, creators pamoja na mtu ambaye umetaka kujua huwa wana haki vipi, nadhani tumekuelezea. Sasa kitendo kilichotokea kwa timu ya WCB Wasafi, tumeona channel zimekuwa zikidukuliwa zikirudi, zikidukuliwa zikirudi, zikidukuliwa zikirudi. Mchana wa leo wameidukua channel ya mtu mzima Rayvanny and Vanny Boy, juzi ilikuwa ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Hapa kuna kitu ambacho kijakaa sawa, lakini kibongobongo wana wenyewe wanasema bwana, hawa WCB watakuwa wanatuchezea mchezo ili wao watengeneze contact zaidi, ili wawape watu attention, kwa sababu haiwezekani channel inadukuliwa leo afu kesho inakuwa tena hewani, inadukuliwa leo kesho inakuwa tena hewani. Ni kitu ambacho hakiwezekani, mpaka ikaleta mashaka sasa kwamba YouTubers, I mean, hawa WCB Wasafi kuna kitu ambacho wanakuwa wanakifanya, lakini sio kweli. Hiyo ni kweli inatokea kwamba channel zinakuwa hacked. Tuliona akaunti ya Diamond Platnumz ilivyochukuliwa, wale jamaa walienda stream moja kwa moja na kutuma vitu vyao ambavyo walikuwa wenyewe wanavipost kuhusiana na Bitcoin. Sasa vile vitu ambavyo walivyokuwa na viposti wao YouTubers kwenye sera zao huwa hawazitaki, yani hawataki kusikia vitu kama vile wanaviposti kupitia akaunti yao, I mean katika akaunti zao za YouTube. Na ndio maana baada ya Diamond kurudisha akaunti yake wakaja wakaiterminate, yani wakaifunga kwa muda fulani mpaka pale watoe ushahidi na maelezo ya kutosha ndo akaunti iweze kurudi. Lakini tunaona bado wanajitahidi nao kucheza na zile akaunti za Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Mbosso Khan, kwa sababu ni moja ya akaunti kubwa zenye followers almost zaidi ya milioni 1, kama Diamond Platnumz na followers zaidi ya milioni 6, Rayvanny na followers zaidi ya milioni 3 na Mbosso zaidi ya milioni 2. Kwa ukiangalia ni fan base kubwa sana watapata, na hata wakiposti kazi zao wao watakuwa wanapata fans wengi sana. Yes, hii ni moja story ambayo ina trend sana this time around kwenye digital platform zote, na mimi naitwa Presenter Bdazzo. Kazi yangu ni moja kuhakikisha kwamba nazikusanya zote and zinakusogezea karibu na smartphone yako. Kikubwa tu umesubscribe YouTube channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa sambamba pili pale update mpya inapotoka, basi ujihakikishie kupata taarifa hizo all time. Thank you sana. Follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Thank you sana. Thank you so much. Tukutane tena baadaye. Bye bye.